Lakini faraja niliyo nayo leo ni kuona mfumo huu tunaozindua leo umekwenda kujaribiwa na kuonesha matokeo chanya katika kunusuru maisha ya mama mjamzito au mama mzazi na mtoto wake. Lakini na faraja pia kusikia Wizara ya Afya sasa wakishirikiana na Vodacom wanafanyia kazi mfumo wa kufuatilia matumizi ya dawa toka inaingia nchini mpaka mtumizi wa mwisho. Na faraja sana kuona hayo. Waheshimiwa viongozi na wananchi, leo tupo kushuhudia maendeleo mengine katika sekta ya afya. Lakini niseme ni ukweli kwamba ndani ya bara la Afrika tuna changamoto nyingi na mapungufu katika sekta ya afya yanayohusiana na usawa katika upatikanaji wa huduma za afya na uwezo wa kumudu huduma zenyewe. Kwa hiyo kushughulikia changamoto za afya zilizotajwa kunahitaji ushirikiano wa karibu kati ya sekta mbalimbali kama hili tunalolishuhudia leo.